Kassim Babi, kutokea uchezaji mpaka sasa hivi umeingia katika ualimu wa mpira, labda utofauti wa wachezaji wa Tanzania bara na Zanzibar umeuona uko wapi?
Tofauti za wachezaji wa Zanzibar na Tanzania bara, tofauti ipo kidogo, ipo kidogo. Nimechoangalia kwamba bara wako sana kwenye on time, tuseme mazoezi saa 1, so unakuta 12:30 wachezaji wote wako kwenye basi, alafu wana training hard, fighting, hakuna, yes, yani kwamba malalamiko.
Mdomo mdomo, tofauti na wachezaji wetu wa Kizanzibari.
Wachezaji wa Zanzibar kuna kitu kimoja kidogo ambacho hichi napenda nikiseme, ndio maana unakuta Zanzibar unakuta Faisal now after 10 years next Faisal.
Okay.
Sasa hivi hakuna Faisal watano.
Tuna Faisal mmoja.
Yeah, hii ndo problem. Tuna Faisal mmoja. Mimi nilikuwa kuna Abdi Kasim, lakini kulikuwa kuna Kasimu Isa Chimu, sawa?
Okay.
Kulikuwa kuna Bella Juma,
Kwa muda mmoja huo
yes, Abela Juma, hao wote niko nao national team na niko nao bara Mtibwa, sawa? Kuna ndo wengine nakwambia ilikuwa nafasi za kupata kule, kwa sababu kipindi kile kidogo huku Zanzibar ilikuwa zile timu zina maslahi, Mlandege, Malindi zilikuwa kina maslahi. Kwa hiyo mtu hana haja kusema aondoke hapa aende zake Yanga.
unakimbilia Tanzania bara
Yeah. Kwa hiyo ilikuwa mpira uko juu bado haujaanza kufa kufa kushuka shuka. Wachezaji walikuwa wanapenda mazoezi. Kwa hiyo sijui sasa hivi kidogo kwenye mazoezi ndio kuna shida.
pagumu, kwa tatizo ni mazoezi,
Yes. Kwenye mazoezi performance zao unajua mtu kwamba huyu hana mazoezi ya kutosha. Ndio maana unakuta Zanzibar, okay, tuna vipaji sikatai, lakini vipaji without training hamna kitu mzee.
hamna kitu nothing.
Kwa sababu modern football sasa hivi lazima you are aggressive. Yaani ukitaka usitaki lazima uwe aggressive, make sure kwamba muscles zote za mwili wako zinakuwa strong kwa fighting. Kwa sababu sasa hivi mpira sasa hivi going back, going back, going back, every time going back. Kwa hiyo tofauti ni hiyo. Na wachezaji wa Zanzibar ndio wengi wana kitu kwamba mimi najua mpira, mimi najua bana. Hiyo ndio shida. Usikubali, usianze kusema kujua mpaka uambiwe unajua. Ndio vizazi vya sasa hivi kwa hivyo. Huo ndio ukweli. Na kama mtu anasikia mchezaji ajaribu kubadilika, huo ndio ukweli. Ukishakujua wewe unajua, subiri watu wakwambie kwamba wewe unajua. Wavivu wa mazoezi, anapangia mazoezi, atakwambia nina matatizo ya familia na hichi na hichi, lakini hapo hapo kwamba anategemea ule mpira yeye hiyo shilingi 200 300 apewe. Sasa taratibu viongozi watakwambia bwana, asiyokuja mazoezi siku 3 mechi hachezi na posho hapati.
Yeah.
Hapo mchezaji unamkosa, ananuna.
Okay.
So kuna matatizo madogo madogo ambayo yes, hiyo ndio shida ambayo ilikuwa iko Zanzibar.
Yako sawa. Labda kuna kauli ambayo Wazanzibari, kwangu mimi kauli hii siipendi sana, wanaitumia sana Wazanzibari katika kujipa moyo. Sijui mwenzangu unaipokeaje, kwamba Zanzibar ni Brazil ndogo. Hii kauli binafsi yako unaipokeaje?
Hamna kitu bwana. Hamna Brazil ndogo. Ndio nikasema hii unasubiri subiri usifiwe.
Eh?
Unasema Brazil ndogo, kwanza timu ya taifa tuna mashindano gani?
Hatuna
Brazil na mashindano gani wao?
mingi sana au yote
World Cup wameshiriki?
hatujawahi wala hatujawaza, nyingi sana,
Kule na World Cup ngapi wamechukua? Sasa unaposema Brazil ndogo, yani usizungumzie vitu vya mbingu na ardhi, ziko mbali sana.
ni tofauti kabisa. Ukipata nafasi ya kumsikia kijana mdogo ambaye anacheza mpira na anakwambia bro, sisi hapa Brazil ndogo tuna vipaji, unamwambia nini?
No. Hiyo simwambii kitu sababu hajui, labda nijaribu kumfunza kama atakubali, atanielewa sawa, kama hajanielewa namuacha.
Sawa sawa,
Lakini ukiangalia unapokuta mtu anasema Zanzibar ni Brazil ndogo, mimi nafikiri just funny, ni kitu kama kichekesho tu anakifanya kwamba this kama kijeuri au kama kiburi kwamba I don't care about football, ndio maana yake. Kwa sababu kama una care football huwezi kusema Brazil ndogo, huwezi kusema Brazil ndogo.
okay, huwezi kusema hivyo. Brazil ni level nyingine kwa Zanzibar.
Kwa sababu Brazil ukienda ukiona, mimi nimeenda Brazil one month na national team.
Okay, ya Tanzania
Ukienda Brazil, yes, ukienda Brazil ukiona the way they are fighting in the street, mitaani, wana viwanja vyao small side game, unajua kama watu hawa ni Brazil.
wako tayari kwa mpira
Tena unaambiwa hao hawapo, hata daraja la pili hawapo, lakini wachezaji ambao wako mtaani they are really they like football they, yani unaweza kusema unasema kwamba huyu nikimchukua akaenda Tanzania is the best player.
like a professional player.
Wakati uko kwao bado hatumiki.
Na kweli hajulikani sasa, hamjui mtu Brazil.
Hiyo ndo Brazil.
Sasa imagine kwamba hao wanajulikana kwenye vilabu daraja la pili, la kwanza, Premier, niambie wanakuwaje?
Wakoje? Ndo hao ambao tunawaona.
Lakini wa mitaani bro hatari. Sasa wale ndo Brazil.
Kwa unaungana na mimi kuhusu Zanzibar sio Brazil.
Of course. Yeah, of course hapana.
Tupambane.
Hii ni Zanzibar. Hii ni Zanzibar. Tupambane kama Zanzibar, tusidandie majina ya watu. Ijulikane kimataifa kwamba bana Zanzibar kuna vipaji. Yaani hata Brazil wasi kwamba kuna Zanzibar wazuri kwa vipaji, football na wazuri kwenye utalii. That is the point, ni vitu vya msingi kwetu sisi vizungumzo.